Nimsaidie mie. Wewe Mheshimiwa Kaniki, hapo pakuchekwa mwanangu nimsaidie mie. Twende tena, twende. Jama chifu, usione kama chizi nahangaika, namtafutia mwanangu nahangaika, usione kama mwehu. Jamani, mvua yako jua langu,
Nisomeshe wanangu. Sudi, sikia hiyo, sikia, sikia.
mvua yako jua langu.
Nisomeshe mwanangu.
Mheshimiwa Kogoro, wewe Mheshimiwa Kaniki, mwanangu anataka kusoma, kweli mwanangu anaipenda Kaniki, mwanangu anafanya
Kusoma mimi mwanangu anaipenda shule, fanya vizuri shuleni.
familia yetu masikini, hela ya uniform hela Mheshimiwa Bendera nauza karanga mwanangu nimsaidie wewe Mheshimiwa Jerry, naogopa kuchekwa Jerry,
Mimi uniformu sina, kazi sina mimi, nisaidie mie. Naogopa kuchekwa mwanangu, nimsaidie mie.
umo tena, twende tena kaka Jerry, ukicheki biashara yenyewe kicheki biashara yenyewe ni mwenyewe sajiside nimepanga, watoto wanahitaji wasome, maisha ya kweli mwana uko inatanga na wanangu Pogoro nimsaidie.
Ya karanga, aje ya karanga, ajali sikia mwana ukome
Wewe Kaniki, shida zote za wanangu mwenzenu nasema.
hatari nataka mie.
Mheshimiwa sema mwaga pesa kaka Jerry, mwaga pesa, mwaga pesa.
Sudi, mwaga pesa. Sudi, sikia, sikia, hatari
Nani kasema Jerry hawezi kucheza singeli? Nani kasema Jerry hawezi kucheza singeli? Nani kasema Jerry hawezi kucheza singeli?
mama, twende tena, mwaga pesa, mwaga pesa mheshimiwa, mwaga pesa, mwaga pesa mheshimiwa, mwaga pesa.
Sema mwaga pesa mheshimiwa, mwaga pesa. Mwaga pesa mheshimiwa, mwaga pesa. Mwaga pesa we mwanangu, mwaga pesa. Kwani we baba ulifanya nini ma? We Jerry analalamika mama, Kaniki umetuacha tangu noma. Alafu kautabuku ulishindwa kununua, ona kama mama likaza mtoto kukua, ila kama unavyoa maisha.
Hatari awaga kudesi, hatari na nusu. Sudi, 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 sikia kidogo, nisikia gogo, sikia.
We chifu, chifu, chifu,
We mama umefanya nini mama?
chifu, si
Sabuna gadesi nalalamika.
chifu, mheshimiwa chifu,
Sema umefanya nini mama? Sabuna jeri sasa nalalamika. Nakuwa kama mwehu minahangaika, nakuwa kama chizi minahangaika. Hapo tena piga makofi mama, piga makofi tena mama, piga makofi mama, piga makofi. Nasema wayo wayo wayo. Wayo wayo wayo. Kama unamkubali Jerry wapige kelele. Susu ya
twende tena. Nani kasema bendera hawezi kucheza singeli?
Asante, asante, mnarudi tena.
Asante. Bwana, shukrani sana mheshimiwa chifu, asante sana mheshimiwa.
Kwa hakika namshukuru Mwenyezi Mungu, muda ambao nimekuja kuongea na adhana ilikuwa inaadhiniwa, inaonesha namna gani kata ya Chanika na jimbo la Ukonga tumejipanga kumpa Jerry William Silaa. Kwa mimi nimekuja ndugu zangu kwanza kuwashukuru. Nimekuwa diwani miaka 10 kwenye kata ya Chanika, lakini utumishi wangu ulitokana na ninyi kuniunga mkono kwa kazi kubwa tuliyoifanya ndani ya kata ya Chanika. Lakini kazi zote tulizozifanya zinatokana na umahiri mkubwa wa ndugu Jerry William Silaa. Mimi nataka niwaambie, katika wagombea zaidi ya 15 wa vyama vyote, hakuna mgombea mwenye uwezo na sifa za kutuletea maendeleo kuliko ndugu Jerry William Silaa. Na sifa zake tunazifahamu. Amekuwa kiongozi lakini mwenye kufanya kazi. Amekuwa diwani miaka takribani 10, naibu meya miaka 5, mbunge miaka 5, waziri miaka 3. Hakuna mwenye sifa hizo kati ya wale wanaogombea. Ombi langu kwenu, tuendelee kumuunga mkono ndugu yetu Jerry. Kazi aliyoifanya kwa miaka 5 kwa kasi kubwa, aende akamalizie miaka 5 inayofuata. Lakini mimi nimekuwa shahidi wakati ule tunaanza kutafuta madaraka 2015, Yako mambo tuliahidi kwenye mitaa yote minane ya kata ya Chanika. Tuliahidi umeme Yongwe, Virobo na Kidugalo, na kule Tungini chini maeneo ya kwa shehe wetu mmoja, msikiti mmoja kule kwa ndugu yangu Memenda. Lakini pamoja na hayo tumeingia madarakani 2015, tulikuta shule ya sekondari moja, shule ya sekondari ya Nguvu Mpya. Lakini pamoja na hayo tumeingia madarakani, mimi na ndugu yangu Jerry 2015 tunaanza kutafuta, tulikuwa tuna zahanati moja ya kata ya Chanika. Pamoja na hayo tulikuwa hatuna maji, hatuna shule za msingi za kutosha. Tukafanya kazi miaka mitano chini ya upinzani. Katika kipindi cha miaka mitano chini ya upinzani hatukuwahi kuambulia maendeleo ya aina yoyote. Lakini 2020 wana CCM tukajiuliza, tukapata majawabu, tukamrudisha Jerry Silaa kuwa mbunge wa jimbo letu la Ukonga. Katika kipindi cha miaka mitano Jerry ametuletea hospitali kubwa ya mama na mtoto, hospitali ya Nguvu Kazi. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry Silaa. Yaani kutoka kwenye zahanati na kwenda kupata hospitali ya moja kwa moja. Lakini vile vile chini ya uongozi wa Jerry Silaa akiwa mbunge, tukapata zahanati yetu ya Yongwe imekamilika na akaweka vifaa na sasa inafanya kazi mpaka hivi tunavyozungumza. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry Silaa. Lakini pamoja na hayo, leo tunapozungumza, ndugu zangu wa Yongwe na Virobo, mnafahamu Jerry anajenga shule ya sekondari mpya kwenye kata ya Virobo ambayo ina mtaa wa Yongwe na Virobo. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry Silaa. Lakini hivi tunavyozungumza, Jerry Silaa ametusaidia leo hii pamoja na mradi mkubwa wa Mheshimiwa Rais wa tenki la Pugu kule Mnadani, leo kata ya Chanika imeanza kupata msambazo wa maji safi na salama. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry Silaa. Lakini pamoja na hayo, Jerry ametusaidia tukapata shule mpya ya msingi ya Vikongolo, tukapata shule mpya ya msingi ya Kidugalo, tukapata shule mpya ya msingi ya Tungini na Nguvu Kazi. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry Silaa. Haya yote ameyafanya Mheshimiwa Jerry ndani ya miaka mitano. Lakini vile vile kwenye miundombinu amefanya kazi kubwa. Ndugu zangu wa Masai wawili hapa mnafahamu na Chabupu, leo hii kutoka pale Masaka ametujengea barabara ya lami ya kisasa kuelekea kule Masai mawili na Chabupu. Piga makofi mengi kwa Mheshimiwa Jerry Silaa. Lakini pamoja na hayo ametujengea stendi mpya ya mfano na ya kisasa kwenye eneo la mtaa Lukooni. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry William Silaa. Pamoja na hayo tayari amekwisha saini mkandarasi mkataba wa kujenga barabara ya lami kutoka pale Nguvu Kazi mpaka shule ya sekondari ya Yongwe na Virobo. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry William Silaa. Jerry oye! Jerry oye! Lakini leo sisi watu wa Ukonga tuna faida. Chini ya uongozi wa Jerry Silaa leo hii tumepata barabara ya mwendokasi inaishia Gongo la Mboto. Zote ni jitihada za ndugu Jerry William Silaa akiwa mbunge ndani ya jimbo letu la Ukonga. Lakini sisi watu wa Kivule tunamshukuru zaidi baada ya kuona kwamba jimbo hili ni kubwa na linahitaji maendeleo, akapambana kwa jitihada zake na tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais. Leo jimbo la Ukonga limegawanywa, tukapata jimbo la Ukonga na jimbo la Kivule. Piga makofi mengi kwa ndugu Jerry William Silaa. Leo hii watu wa Kivule tuna faida kwa sababu ya uongozi uliotukuka wa ndugu Jerry William Silaa. Usiposhukuru binadamu mwenzio, hata Mungu huwezi kumshukuru. CCM oye! Naomba ndugu zangu wa Chanika tumshukuru ndugu Jerry William Silaa kwa kufanya kampeni kubwa ya kumletea kura nyingi Akaongoza katika wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam, akaongoza kwa kura kwa kazi kubwa aliyoifanya ndani ya jimbo la Ukonga. Wangapi watakwenda kumpambania Jerry kupata kura nyingi Ukonga? Mapenzi ya ndugu Jerry William Silaa na jimbo lake la Ukonga hayapimiki. Mimi niwaombe tumuunge mkono kama jinsi ambavyo Mheshimiwa Rais alituambia siku ile pale Pugu Station, nileteeni Silaa. Mheshimiwa Rais ametambua uwezo mkubwa wa kufanya kazi za Mheshimiwa Jerry, akampa kazi ya kipande cha Wizara ya Ardhi mwanzoni, baadaye Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Rais aliona ana kipaji kikubwa cha kufanya kazi katika utumishi wa serikali yake ya awamu ya sita. Naendelea kuwapongeza watu wa Chanika na jimbo la Ukonga. Tuendelee kumpa ushirikiano na sisi tumuombee dua Mheshimiwa Rais aendelee kumuunga mkono na kuendelea kumwamini ili aende kutuletea maendeleo taifa letu na jimbo la Ukonga kwa ujumla wake. Ndugu zangu, mimi niwaombe watu wa Kivule wameumia sana, walitamani Jerry aendelee kuwa mbunge wao, lakini imempendeza Mungu katika mipaka iliyogawanywa ameangukia jimbo la Ukonga. Tumpe kura nyingi Mheshimiwa Jerry William Silaa. Watu wa Kivule walitamani Jerry aendelee kuwa mbunge wao, lakini mimi niwahakikishie Jerry atafanya kazi kwa uweledi mkubwa, lakini mimi pia kijana wake, mdogo wake, mtoto wake kaniachia kipande cha Kivule. Naomba mniombee sana dua nyingi nipate kura nyingi za kutosha jimbo la Kivule. Ojambi oye!